No, mara nyingi sana nilikuwa naye karibu ilikuwa Wema na Mobeto. Mobeto ndio nilikuwa naye karibu na Wema, hao ndio nilikuwa nao. Kwanza hilo swala mimi siwezi nikaliingilia zaidi nikiwa kama mzazi. Na pia kwanza napenda kujitambulisha na pia napenda kuelewa, kufurahi kwa nini kunielewa mimi kama baba yule mtu, lakini angalau yatokea maneno tu ya jinsi ilivyo ya kusema mimi baba mlezi mara sio baba. Lakini nasemekana na paka mnatafuta mzazi paka kunifuata mimi kuelewa ndo babake. Na mimi na imani ndo babake. Sema mambo ya Kiswahili yaliyotokea tu yaache. Vitu kama hivyo kwa kusema kweli hamna kitu kisichokuwa na mwisho. Hamna kitu kisichokuwa na mwisho chenye mwanzo kikakosa. Hata sisi binadamu wote tunaishi lakini mwisho wetu kufa. Mimi na imani au kitu ninachofikiria mimi na imani mwisho umefikia, penzi limeishia hapo. Kutokana je itakuwa vipi? Inawezekana labda mwenzie kamfanyia mambo mengi. Na ile Zuchu unajua ustaa wote katika kujitahidi kufanya pale, kakaa pale kwa ajili ya mazumuni na lengo lake la kimaisha. Na imani alikuwa anafanywa mengi, labda alikuwa hamwezi kuyaona mambo ya ndani hamyajui. Aliamua kutulia ili aliona kwamba nifanye langu, litapolifikia langu, basi na mimi nitajitenga kivyangu. Naona labda hukumu yake imefika na yake alilolitaka limekuwa, kaamua kufanya hivyo. So wanasema mtumikie kafiri upate chako, ujitenge naye. Mimi na imani alikuwa na zumuni hilo na ustaa akaupata, kashaona tayari, kashafanya make mambo mengi mema, kashamfanyia mamake mema, kashaweka familia yake vizuri. Kwa hiyo mwenyewe mpaka anaamua kusema mimi natoka, basi ujue kashajipanga. Nadhani sio mtu wa kwanza kwa kutoka kwa Nasibu. Angalau naye alikuwa mpenzi. Nadhani kuna vitu vingi kiundani hatuvitambui. Inawezekana wamefanyana naye kaona kashavichoka kaamua bana, ndio angalau hapa kuna ustaa nimeupata, kuna ni mtu wangu wa karibu, mpenzi wangu, lakini kuna vitu vya ndani vingine vinaniumiza zaidi. Na mara nyingi tunakutaga mara nagombana narudiana. Sasa kiundani zaidi tuko hatuelewi, labda kafanywa vingi, alivumilia naye alikuwa anayotaka kashayapata, kaamua ngoja nimwage manyanga hapa sasa mimi tosha. Inawezekana ndio maana akaamua aandike issue kila mtu aelewe. Na nisikia akasema kwamba sio kiki, ni kweli kabisa, serious nimezungumza hilo swala. Sasa sio mbaya kama kashapata alichokuhitaji. Swala anasema kilichokuwa vunguni basi sharti uiname. Kashakiinamia kakipata, kamwanze yake anze mchaka mchaka mwenyewe kama yeye ajiongoze mwenyewe. Sio mbaya, ndio maisha yalivyo yanavyokuwa. Ndio maisha yalivyo. Mtu unafanya kitu kwa malengo, ukifanikiwa basi unaacha na unaangalia wewe ufanye kitu gani katika maisha yako. Hawezi kujutia. Yule alikuwa anakata pale, lakini alikuwa anawasikia watu wakizungumza, lakini alikuwa na nia yake. Na nia yake ilikuwa bado haijatimia, au dhamiri yake ilikuwa bado haijafikia. Hii alidai kwamba kwa yeye na mimi na voice nitakaa naye mpaka changu kitavofikia ninachokihitaji, basi nitaondoka kwa utaratibu. Mimi nadhani hamna mtu aliyetegemea kwamba Zuchu ataondoka kwa wakati huu, na mjasikia ugomvi wa aina yote wala kesi aina yote, na mwenyewe ndo kajitoa na kusema kwamba mimi basi enough, natosha. Basi ujue ni dhamiri na nia yake ishafikia na ishakwisha tayari, na kashakipata alikuwa anakihitaji katika maendeleo yake. Kama ustaa kashapata, kama malengo ya kimaisha kimaendeleo kashapata, kama kujulikana kashajulikana. Basi kwa jinsi alivyokuwepo na wakati huu, na yeye bado mdogo, ana uwezo wa kupata wanaume wengine na ambao masuperstar wengine, akaendelea maisha yake. Kwa hiyo pale alichokipata na muungano alipofikia na superstar, ana uwezo wa kupata maendeleo mengine sehemu nyingine, sio mbaya. Hata wachezaji anachezea Simba, anaenda Yanga, toka Yanga anaenda timu nyingine, maendeleo kashayapata, kashavumilia alichokifanya na alichokidhamiria kashakipata basi. Mradi mwenyewe alisema sio kiki, katamka mwenyewe. Basi kama atakuwa marudiana mwenyewe, basi itaonekana yeye ndo mtoto au yeye ndo anachezea watu vichwa akili. Na watu tokea lingine likisimuliwa, watu hatafuatilia, watajua system zao kumbe kiki zao, lakini kwa sababu katamka mwenyewe, basi tufanye nidhamu, ni kweli, tuangalie jinsi alivyo. Mimi nadhani inaweza ikawa kweli, kwa sababu yeye mwenyewe sasa hivi yuko vizuri Zuchu, sio kivile, lakini kiundani kwa watu wa chini, wanawake wengine wadogo wadogo kama yeye hawampati kimaendeleo. Kashafikia na mamake naye katulia naye, anampa kimawazo ya kimaisha. Mimi na imani itakuwa kweli, ni ishakuwa mwisho, ishapiga ribiti, kaamua angalie maisha mengine. Kero ime na ogopa sana mwanamke siku zote akikwambia basi, kama kweli iko serious akisema basi, ujue basi akiendelei tena, hata uwe ifanye vipi, hata uwe tajiri vipi, akikwambia basi, bora sisi ukiweza kusema basi afu ukarudia, lakini mwanamke akikwambia basi, ogopa sana, ogopa sana.
No, kwa yeye, kwa sisi ndio tukafaa tukaona hivyo. Mimi maana hata kwa sababu bado mdogo, afu ukipata hela mapema uwezo uka comment sehemu moja, utataka kwanza uenjoy na faida ya kuenjoy labda uje kukuta baadaye, na aweza kaiona faida ya kuenjoy, hasara ya kuenjoy, kwa sababu pesa nao Mwenyezi Mungu akamjalia. Lakini watu wengi walikuwa wanapenda aoe, atulie, akae na familia, watu wajue familia moja jinsi ilivyo. Sasa kutokana na jinsi anajiona bado afu damu, na mtu mara nyingi ikiwa na kitu unaweza kumsahau hata Mwenyezi Mungu ujue. Ukajiona ndio kumbe aliyokupa ndio unayemdharau, unaweza ghafla nayo ukasikia umedondoka, huwezi kutambua. Lakini kwa mimi simuombei hiyo likawa kwake. Mimi naomba tu Mwenyezi Mungu ampe ili amfungue, apate kutulia, aoe, ili wananchi na hata Watanzania wake, wanamuziki wake, wapenzi wake wapate kumuona sasa kwamba akashakuwa, akashafikiwa kufanya kitu ambacho cha kuweka familia afanye. Mimi na imani pesa bado inamchanganya, hajaamua. Anaona pesa hii inaweza akamfanyisha chochote, akaamua kufanya. Lakini kuna siku Mwenyezi Mungu atamtia wepesi, atakaa atajifikiria, mimi nishakuwa mtu mzima, nafaa nikae sehemu moja, nichukue mtu mmoja nianze maisha ya kifamilia. Mwenyezi Mungu atamsaidia. Ya, atamfungulia kitu kama hicho. Si mwanamke bwana. Mwanamke paka kaamua kukaa naye, kakaa naye miaka mitatu mingi hujue. Miaka mitatu mingi angalau alienda pale kimaslahi, lakini miaka mitatu mingi kumvumilia mtu ambaye anakufanyia visa, na mara nyingi ushasikia mara anaachana anarudi. Kwa hivyo ilikuwa visa vinafanyika. Kwa hiyo aliona mimi nitamvumilia, changu kishatimia, narudi tena changu kishatimia, taondoka. Kwa hiyo chake kishatimia, kaamua kuachana naye, sio mbaya. Kwa miaka mitatu mingi sana avumilia vya kutosha. Zuchu ni mwanamke ambaye kakaa na mzazi wake, kafundishwa mengi. Mamake mwenyewe anamuona mtu mwenye busara, naye vile vile aliolewa, kwa hiyo anaelewa maisha. Angemoa ingekuwa vile vile kapata mwanamke mzuri bado mdogo vile vile. Alikuwa na tatizo la aina yote. Mwanamke sio uzuri wa sura, mwanamke ni tabia inatakiwa. Unaweza kuchukua mwanamke mzuri lakini akawa na mambo ya ajabu mpaka kila mtu akamwona sio. Lakini kama mwanamke mbaya lakini ana tabia njema, kila mtu akashangaa kwa nini walifika kwa mwanamke yule kaachana nake wazuri. Mwanamke na nyimbo ziliimbwaga zamani, mwanamke si sura, mwanamke ni tabia. Tabia mwanamke ni tabia. Takiwa mwanamke upate mwanamke mzuri mwenye hekima, mwenye adabu, mwenye busara, kuelimisha family, mwenye kujua mtu wa Mungu, kujua familia ndio unavyotakiwa. Sio kukuta mwanamke mwingine mchoyo, familia haijui, akishapata anaita dharau kwa watu wa chini, sana kwa sio mwanamke. Sasa inawezekana Zuchu akawa ni mtoto mwenye kulelewa kwenye familia njema na alikuwa ana uwezo mkubwa wa kumuoa, angemwoa kwa haina matatizo. Lakini kutokana na bwana Nasibu naye labda unajua navyo vitu vingine unachoka mtu, unachoka. Lakini kwa Uislamu sisi tumeruhusiwa hata ukiwa umechoka basi utaongeza taa nne. Na uwezo huo nao wa kuongeza taa nne, kwa sababu hamna kitu kubwa kama iftar. Iftar nayo mwenyewe survive life, ana uwezo kwa wake wanne, akafuata dini akatulia, angeendelea tu na maisha. Lakini sasa hatujaelewa ni ujana bado hajaamua. Lakini mimi naona ujana ushaanza kumtoka sasa hivi, naenda katika utu uzima. Sasa fikira zangu na mawazo, akae jiongeze au atulie, angalie maisha, enjoy tu na mkewe na familia zake basi. Mimi naona afanye hivyo, ndio katika ushauri wangu. Ikiwa kama kiniita baba mlezi, kama mimi nikifahamu ndio faza mzazi, lakini imekuwa kama jinsi ilivyo, nising'ang'anie sana kama no, ila kwangu mimi na fikra arudi aangalie na Mungu wake mpaka muda umweka mpaka hivyo kiasi alichokipata kiuwezo, basi aoe, kwa sababu ana uwezo wa kukaa na mke kwa uzuri tu na kujidai naye na akaenjoy katika maisha ya kindoa. Kwanza itakuwa ngumu kwa sababu wengi kashatembea nao, wengi kashawaacha. Kwa sababu hapa long time ago alikuwa anakuja na Wema Sepetu. Kwa anakuja hapo napiga story nje hapo nini kimeza jioni. Wananiaga naenda kwenye shughuli zao. Ni wakati walikuja na Wema mimi nilimuona ndio ilikuwa sahihi, na kweli mpaka akatoka akaendelea vizuri, akamuelekeza kama masuala ya kutoka katika kimaisha, akaja akaacha akaendelea na watu wengine na wote akatembea nao. Sasa no, mara nyingi sana nilikuwa naye karibu ilikuwa Wema na Mobeto. Mobeto ndio nilikuwa naye karibu na Wema, hao ndio nilikuwa nao karibu kidogo. Yule wa Kenya nilienda tu katika shughuli, walinifuata nikaenda nao kwenye 40 yao, nadhani uliiona ile. Ndio hicho ni, lakini wa karibu sana nilikuwa na Mobeto na Wema. Sasa yule kashatembea nao, kurudia tena itakuwa vigumu, na yule lazima atataka mpya. Je, mpya ana tabia gani? Umezoeana naye kivipi? Unajua vizuri sasa hii inakuwa mke ambaye wa kumuoa fast, ambaye uko naye mliozoeana, inakuwa ina tatizo. Kwa hiyo kwa sasa hivi asije akategemea kwa pesa akaja akaoa tu kupu mwanamke ambaye mwingine mpya, anaweza akaja akamsumbua watu akasema kiko wapi?
Hela bwana, hiyo hela mimi naweza nikatoa ushauri kama kutakuwa kuna uwezekano. Kama katika wanawake wake wa nyuma namuona mmoja ambaye yuko sahihi naye alafu kashazoeana naye, basi akae mmoja wapo ampige tiki aendelee na maisha. Mimi wote watoto wangu siwezi nikachagua, afu mimi sio mwenyewe muhusika kukaa na wale watu. Siwezi kuchagua, mimi nimewapenda wote kwa sababu watoto zangu.